Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena hii hapa njema kabisa, siku ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Karibu nikusogezee magazeti haya hapa pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa ada, basi mimi nakuwa naanza na magazeti ya michezo na burudani. Tunaanza na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wenyewe wanatuambia Sven Morrison anawatosha, apewa mbinu za kuwakera. Pia nakwambia leo Jumanne ni Tottenham pamoja na Chelsea saa 3:45 usiku. Wataalamu wafunguka sakata la mashabiki Yanga huko Yanga wapata zari Dar es Salaam. Wanakwambia hapa Simba ijipange. Collins anakwambia ana mapya. Anakwambia huyu Dube wa Azam anakwambia Arteta alonga Arsenal saa ya sasa sio ile mlioizoea. Ukurasa wa nyuma anakwambia Napoli Codby hauzwi tena, no way. Anakwambia Social atoa kauli kuhusu usajili wa beki wakati Man United. Katika gazeti la Habari Leo wanasema msajili awaita wakuu wa vyama vya siasa Oktoba 2. Anakwambia pato la deni East Africa la piku jumuiya nyingine kikanda. JPM tutatengeneza mabilionea wengi. NEC yathibitisha kumuita Lissu. Viongozi wa nne Chadema mbaroni mauaji ya viongozi wa UVCCM. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Guardiola alalamikia Leicester City, anakuambia dozi ya mabao inakuja huko Yanga Stars kukipiga na Burundi. Anakuambia Coastal yazindukia kwa JKT Tanzania. Gazeti la Mtanzania anakuambia daktari ataja athari za sigara, pombe kwa watoto pamoja na wajawazito. Yanga yatoa tahadhari ligi kuu bara. JPM aeleza faida miradi mikubwa, ahidi mazito mengi nje ya ilani. Pia nakwambia msafara wa Lissu washambuliwa na mabomu. Wanne mbaroni tuhuma za mauaji kada wa CCM. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia hapa Yanga yatoa tahadhari ligi kuu bara. Kocha Maxime atamba mitambo ndiyo imewaka hivyo. Gazeti la Mwananchi wanakuambia hapa JPM ataka mabilionea arudia kutaja matamanio yake ya kuacha mabilionea 100, amtaja Laizer na Tanzanite, asema akipewa miaka mingine 5 atajikita kuboresha maisha ya wananchi. Mgombea urais ADC auliza wanawake mko wapi? Lissu akumbana na mapya huko Mara. Ukipata ligi kuu ni vita vikuu. Wanakuambia corona yatikisa vifo vyazidi milioni 1. Katika ukurasa wa nyuma Mwananchi wanakuambia makipa ligi kuu ni vita. Yanga haijabadili utamaduni, ni muda tu kwao. Nipashe wanakuambia jela miaka 20 kwa kubanwa hifadhi, kwa jela miaka 20 kwa kubambwa hifadhi na miguu ya nyumbu. Polisi watawanya wafuasi Chadema walikuwa wakimsubiri Lissu. Pia atoa sababu yenyewe, aweka msimamo. Anakuambia kishindo cha JPM awamu ya tatu, kampeni hiyo, wagombea urais vyama 6 walia ukata. Ukurasa wa nyuma anakuambia Yanga bao moja ni nusu lazima ufe. Simba yataka Yanga icheze bila mashabiki, yapeleka barua TFF ikilalamikia namna wanavyopigwa wanapohudhuria mechi za watani zao. Magazeti la Majira wanasema hapa Rais Shein afungua jengo jipya la abiria uwanja wa ndege, mpango wa bajeti kuandaliwa kwa mfumo wa kielektroniki. Anakuambia Magufuli atikisa ngome ya mchungaji Msigwa. Anakuambia msidanganyike kuhusu bei ya kahawa. Huyo ni Kassim Majaliwa. Gazeti la Majira ile hapa anakuambia sakata la mashabiki kupigwa, COO Simba apeleka barua ya malalamiko TFF, TPLB, Yanga yakemea Wataka hatua stahiki kufuatwa. Yanga yatoa vitisho ligi kuu. Gazeti la Uhuru wanasema wanachama 20 Chadema wajiunga na CCM Bukoba, vigogo watatu Chadema mbaroni tuhuma za mauaji kiongozi wa vyuo vikuu Iringa. Magufuli afunika Iringa, anakwambia Samia migogoro baina ya wananchi, hifadhi za wanyama kuwa historia. Mwinyi afunguka Pemba kuhusu amani na utulivu. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Ronaldo ajitabiria makubwa, mashabiki Yanga jela miezi 3 na kusakwa. Idadi ya mabao iliyofunga Taifa Stars katika mechi dhidi ya Burundi. Stars kuivaa Burundi. Gazeti la Jiji hili hapa nakwambia Majaliwa aibomoa Chadema Bukoba, awaeleza wanakagera wasidanganyike bei ya kahawa. Magufuli atikisa Iringa, upinzani wakata pumzi, asema Oktoba 28 wapinga maendeleo watapata tabu, avunja ukimya neema iliyopo kwenye ilani ya CCM. Anakwambia CCM ndio injini ya maendeleo. Huyo ni Samia. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia hapa Samatta anza dakika 25 Uturuki, Simeone amvulia kofia Sanchez. Hapa nakwambia Stars kunoa makali kwa Burundi. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti yetu pendwa nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa ya Jumanne. Mpenzi mtazamaji, katika habari picha kama unavyoona ilopo nyomi kubwa ambalo amelipata rais huyu hapa JPM siku ya jana pale Iringa alipokuwa akienda kujinadi na kuomba kura ili aweze kurudi tena katika miaka 5 tena mingine. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti la Jiji hili ndo wamempamba hivyo. Gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru pia lilikuwa limempamba vile vile JPM, wanakwambia Magufuli afunika Iringa kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, katika habari picha hii hapo ni hatari kubwa, watu wamejaa mpaka ni shida. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Uhuru hilo na gazeti la Majira wenyewe wamemuonesha Rais Magufuli akiwa akiingia katika uwanja wa Samora. Hapo Magufuli atikisa ngome ya mchungaji Msigwa. Aha, sawa sawa, kama unavyoona hapo katika gazeti hili la Majira. Na Nipashe wao walikuwa nakwambia polisi watawanya wafuasi wa Chadema. Walikuwa wakimsubiri Lissu, pia watoa sababu wenyewe waweka msimamo. Gazeti la Nipashe hili lilikuwa linatuambia hivyo. Pia tulikuwa tuna gazeti la Mwananchi, wao wanakuambia JPM ataka mabilionea. Anakwambia arudi kutaja matamanio yake ya kuacha mabilionea 100, amtaja Laizer wa Tanzanite, asema akipewa miaka mingine 5 atajikita kuboresha maisha ya wananchi. Lissu akumbana na mapya huko Mara. Gazeti la Mwananchi hili liko linatuambia hivyo. Gazeti la Mtanzania wao wanakuambia JPM aeleza faida ya miradi mikubwa, ahidi mazito mengi nje ya ilani, kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Pia wanakuambia msafara wa Lissu umeshambuliwa na mabomu. Tanzania huyu walikuwa wanatuambia hivyo, na tulikuwa tuna habari leo kabisa wanatuambia JPM tutatengeneza mabilionea wengi kabisa kama kina Laizer. Gazeti la michezo wao wanakuambia Esben Molson anawatosha, apewa mbinu za kuwakera Yanga wa apazari Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio haya hapo niko nimekuandalia siku hii hapa, na punde si punde basi na kuwekea Amka na BBC. Mpenzi mtazamaji, habari za ulimwengu. Endelea kutazama Mkatavi TV.